Hiyo ndio inakoroga eti. Kwa hapo inakoroga kwa ajili ya nini?
Hii kwa ajili ya maandazi.
Kwa ajili ya ongea kwa sauti sasa usikike, mtumishi wa Bwana.
Maandazi. Hii ni kwa ajili ya maandazi. Kwa hiyo na baada hapo tunapeleka mezani.
Unapeleka kwa ajili ya kukatakata. Amina watu wa Mungu, nimefika hapa kutembelea mara napofanya kazi kamanda wangu Adamu. Naona yuko anatukorogea mikate. Naona mazingira safi kabisa, panapendeza na wajori wa Bwana wamekaa hapo, wamevaa vizuri, mabuti meupe safi kabisa. Mashine ndo kama unavyoziona zinachakata mambo ya msosi. Unajua kuna wakati mwingine unakula mikate afu hujui inatoka mahali gani, huenda ni kuchafu, lakini hapo unakuta mazingira tu yanashawishi. Yanashawishi kabisa. Unaona wamepaki na kupaki mikate pale. Jori wa Bwana anajaribu kuangalia, unatia nini hapo?
Leo Blue Band.
Hiyo ni nini?
Blue Band.
Aha. Hapo ndo inakoroga, si ndio? Na umesema ukishatoka hapo unaweka wapi?
Hapa ikashatoka tunaweza kupeleka mezani kwa ajili ya kukatakata.
Inaumuka saa ngapi sasa?
Ni baada ya dakika chache tu kulingana na amea ambayo nimeiweka.
Kwa kuna mashine za kuumulia au inaumukia mezani?
Kwa maandazi haya hatuweki kwenye mashine, ila ingekuwa kama mikate tunaweka kwenye prover, tunaita maprover ambayo inakuwa na umua.
Okay. Kwa hiyo huku ndani ndio unafanyaje sasa?
Huku kuna majiko ya mkate, kuna
Kuna
slicer au majiko ya mkate ambayo majiko ya maandazi ambayo yanatumika kukaangia maandazi.
majiko ya mkate ndio yako wapi? Aha. Kwa hapa ndo anakaanga maandazi. Haya ndo maandazi tunaokula kwenye vimfuko yale. Inaitwaje kampuni?
Hii inaitwa Mabu Bakery.
Mabu Bakery. Hello. Ndugu watazamaji, karibu sana Mabu Bakery kwa mazingira safi kabisa ya ubora, usafi mzuri. Karibu sana, karibu sana. Utapata mikate ya kutosha, tray za kutosha. Hivi mtu kwa mfano akihitaji mikate mifuko kama 1000, 2000, 3000 anaweza kapata akiweka oda.
Ya, ukiweka oda unapata.
Akiweka oda anapata. Basi kama unavyoona mazingira safi kabisa ya ubora, na vijana wanapambana, wako huko wanafanya biashara, wanauza, wanaendelea kupambana, na baadhi ya wateja wanaona kabisa wanaendelea kununua. Basi karibu sana Mabu Bakery. Mikate imepakiwa vizuri kabisa kwa usafi, kwa ubora. Unajua chakula kizuri ni kile ambacho kinatoka kwenye mazingira safi. Unaona vijana wamevaa buti jeupe linapendeza, ukiangalia toka chini malumalu safi, mashine zinapendeza. Ukiangalia kijana amepiga shati jeupe safi, kalivua, unadhani yuko hospitali sasa anataka kuchoma watu sindano. Ya, inapendeza sana, inapendeza sana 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 sana. Sadam, njoo nifungulie kwenye mashine pia nione.
Sasa pale nikifanya ifungue watu kunakuwa na joto itakuwa ina nini inapungua.
Aha.
Kwenye mahesabu itapoteza hesabu. Labda naweza kufungulia kwenye proof uone kidogo mikate ambayo mshikilie pale nje hapo.
Koki. Aha. Kwa hiyo hapo inafanya nini hapo?
Hapo hii ni prover kwa prover kazi yake ni kuumua mikate kwa haraka.
Freezer. Prover. Oho. Safi sana. Mabu Bakery, karibu sana Mabu Bakery. Sisi Kikosi Kazi tunaamini sala pamoja na kazi. Sala pamoja na kazi na usafi pia ndio jadi yetu. Kwa hiyo unaona kabisa kamanda katika usafi. Kwa hiyo ukinunua mikate hii ujue inatoka kwa watu wasafi kuanzia chini mpaka juu. Ukiangalia chini imepigwa malumalu nyeupe nzuri kabisa, inapendeza, inavutia. Ya, unaona kabisa maandazi mengi yamepakiwa hapa, mengine yamepakiwa hapa, yapo kwenye chombo kizuri kabisa. Mashine ndo kama unavyoziona, mingine imepakiwa hapa. Usiku na mchana kazi inaendelea. Karibuni sana.